Burudani. Michuano ya ligi ya netball daraja la kwanza ngazi ya taifa mwaka huu inafanyika katika mazingira magumu ya kutumia kiwanja kimoja huku timu zikiwa 13. Michuano hiyo inayofanyika mwaka huu mkoani Shinyanga imeendelea kushika kasi pamoja na kukabiliwa na changamoto ya viwanja. Shabani Alei na simulizi zaidi.
Ni mchuano wa kukata na mundu kati ya timu ya Uhamiaji na Polisi hapa katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Changamoto kubwa inayowakabili wanamichezo hao pamoja na viongozi wao ni uhaba wa viwanja, kwani ligi hii ya daraja la kwanza taifa inafanyika katika kiwanja kimoja huku timu zikiwa takriban 13.
Lakini kubwa pia viwanja, changamoto ya kutokuwepo viwanja sehemu mbalimbali ambayo inatufanya sisi kama chama michezo hii mikoani. Tulianza Mbeya tangu tumeingia uongozi, tukapata viwanja viwili, tukaenda Dodoma viwanja viwili, hapa Shinyanga bahati mbaya uongozi umeshindwa kupata uwanja wa pili, lakini kwa ahadi za mkuu wa mkoa anasema atahakikisha uwanja wa pili unatengenezwa, na sisi hatutasita kuleta tena mashindano iwapo kutakuwa na uwanja wa pili.
Changamoto ni tumepata changamoto ya viwanja, viwanja ni vichache, alafu na wadhamini hatukupata wadhamini wa kuweza kudhamini hii ligi. Tunawaomba Watanzania hata Wanashinyanga, mwaka huu imefanyika hapa, hatujapata wadhamini, lakini ikifanyika mkoa mwingine, kama kuna mwanashinyanga anajitokeza, hasa viwanda, hata makampuni binafsi tu wanaweza wakatudhamini, ili ikifanyika mkoa mwingine tusipate usumbufu kama huu walioupata mwaka huu.
Mashindano kwa wastani ni 50-50, si mabaya sana, si mazuri sana, ila kuna changamoto za hapa na pale, sana sana ni kuhusu mambo ya viwanja. Tuna kiwanja ni kimoja, timu ni nyingi, kwa hiyo unakuta timu zote tunachezea kiwanja kimoja. Otherwise mashindano yanaenda vizuri tu. Kwa kweli changamoto sana tunaipata upande wa netball. Upande wa netball hatuna wadhamini. Wadhamini ni mmoja mmoja wanayetokea, lakini kutudhamini kama wanavyodhamini nani footballers kwa netball si kweli.
Katika michuano hii timu za JKT Mbweni, Uhamiaji, Mbeya City na Jeshi zimekuwa zikiumana vikali kushika nafasi za juu.